Alibeba hamala Tamim, yani Ad-Dari, alibeba Tamimu Dari min ash-Sham ila al-Madina, kutoka Shamu mpaka Madina, kanadila wa zaitan wa muqta, alibeba taa, akabeba mafuta, akabeba na kamba zake. Alitoka Sham mpaka Madina, amebeba taa, amebeba mafuta, amebeba na kamba. Falamma intaha ila almadina wafaqa dhalika lailata aljumaa, alipofika Madina liliwafikiana hilo na usiku wa Aljumaa, ikawa ni usiku wa Aljumaa ndo anaingia pale pale Madina Tamimu Dari. Akawa na kijana, akamwona kijana mmoja anaitwa Abul Bazad, akamwamrisha akafunga zile kamba msikitini pale, akamwamrisha akafunga kamba, akatundika zile mtaa, akaweka mafuta. Falamma gharabat shams, jua lilipozama, amara Abul Bazad fa asrajaha, alimwamrisha yule kijana Abul Bazad akamwambia, haya ziwashe sasa. Taa zikawashwa. Fakharaja ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila almasjid, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatoka kwenda msikitini. Faidha huwa biha tuzhad, ghafla anaona mataa yale yanawaka pale msikitini, akauliza man faala hadha, nani kafanya haya? Qalu Tamimu Dari ya Rasul Allah. Masahaba anamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyoyafanya haya ni Tamimu Dari, ametoka Sham mpaka Madina na taa zake koroboi zile, ametoka na kamba zake, ametoka na mafuta yake kabeba, akaja akaweka vitu kama hivyo, akaweka funga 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 chapo hapo, akaweka mafuta nini, jua hilo ndo linazama, manake anaingia pale. Mtume anatoka kusali maghrib au anatoka katika sala aliyosali kama ni Isha, anakutana na hali hii ya taa hizo, akauliza man faala hadha, nani kafanya hivi? Wanamwambia masahaba ni ya Tamimu Dari, na baadhi ya riwaya kwa ndio wa mwanzo hasa alianza kuwasha hizo taa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nawarta alislam, umeutia nuru wewe Uislamu, nawara Allahu alaika fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atakutia nuru duniani na akhera, au Mwenyezi Mungu akutie nuru duniani na akhera. Inawezekana ni habari, inawezekana ni dua, kwamba Mwenyezi Mungu atakutia nuru wewe duniani na akhera, au Mwenyezi Mungu akutie nuru. Mwenyezi Mungu amekutia nuru duniani na akhera. Maisha yako ya dunia yatakuwa ya nuru na akhera yatakuwa nuru. Limadha? Liannaka nawarta alislam. Nani anaweza kupata hili la kuambiwa wewe umeutia nuru Uislamu na Mwenyezi Mungu amekutia nuru kwa kuwasha taa zako nyingi pale, mataa kama yale kwenye sebule yako, kwenye nyumba yako nzuri, umeweka sebule yako kubwa kama msikiti. Kuna watu wana sebule hii dunia kama huu msikiti, au ana chumba cha kulala kama huu msikiti. Wako ndugu zangu katika hii dunia kama msikiti wetu hivi, ndio mtu chumba chake cha kulala, kitanda chake kule kuna hivi, kule kuna hivi, kuna sebule hivyo yani. Na sebule, kuna nyumba hii sebule, msikiti huu mdogo huu, na ukifika kuna taa ya kila rangi na kila kitu. Huyo hawezi kupata nawarta alislam, nawara Allahu alaika fi dunya wal akhirah. Hawezi kupata hilo kwamba wewe kwa kuwasha sebule lako kubwa mataa kweli kweli, kuwa umeutia nuru Uislamu, kisa wewe ni Muislamu unawasha sebule yako, lakini msikiti una giza hapo nyumbani kwako, hapo unapoishi wewe, au hapo unapofanya kazi, msikiti una giza. Kuna mtu nyumbani kwake sebuleni kuna sabufa kama kabati ile ndio iliyo pale, ikifunguliwa wewe na wala ifunguliwi. Kwa hivyo hiyo itapatikanaje hiyo na watu Islam, ili hali hapo unapoishi spika hazilii msikitini, lakini wewe unajispika unajisabufa La 300,000 mpaka 400 linaunguruma, liko pale tu na wala aliwashiwa, lakini ile sebule ipambwe. Manake moja katika vipambo, sabufa kubwa kama kabati na TV kama hii mimbari, toka hapa pale mpaka pale, TV kama hii mimbari hapa, yani ukuta mpaka ukuta TV, yani ile TV mpaka yule mtu kwenye TV ni mkubwa zaidi kuliko ukimwona live, au sio? Maana TV kubwa, yani ile sebule ipambwe, lakini ili hali msikiti spika hazilii, busati inayotandikwa pale sebuleni, hata kama kuna baridi huhisi baridi, lakini huku mtu pengine kuna ile mikeka ile ya shilingi 12,000 ndio itandikwe msikitini. Hapana ndugu zangu, tunatakiwa tubadilike, na haya sio yafanywe na watu Waarabu tu wa kutoka Dubai kwamba ndio watufanyie hayo, tuyafanye sisi wenyewe. Katika jamii tulionayo tuna jukumu zaidi ya kusimamia hii misikiti kuliko watu wa mbali. Ndio Tamimu Dari amekuja anafanya hayo. Mtume ambaye nawarta alislam nawara Allahu alayka fi dunya wal akhirah. Tena kisha asema lau innahu, Mtume anasema lau kwamba mambo yalivyo, kanat li ibna, ningelikuwa nina mtoto wa kike. Kanat li ibna, ningelikuwa nina mtoto wa kike, la zawajtuka, ningelikuozesha wewe. Hili jambo alilolifanya ni jambo la kuutia nuru Uislamu. Ndugu zangu, hatuwezi kuutia nuru Uislamu kwa kujenga sisi majumba yetu mazuri na kuwasha mataa mazuri na sabufa kubwa zinalia. Uislamu wetu kuutia nuru ni taa misikitini ziwake. Kuutia nuru Uislamu wetu ni mabusati yatandikwe. Kuutia nuru Uislamu wetu ni spika zilie. Hapo tutakuwa tumeutia nuru Uislamu, na hapo tunastahiki kuambiwa nawarta alislam nawara Allahu alayka fi dunya wal akhirah. Na tunastahiki kuambiwa lau mtume yupo angelituambia lau innahu kanat li ibnatun la zawajtuka, lau ungelikuwa na mtoto wa kike angelikuozesha. Ukimwona mtu anaandama msikiti kama ni barobaro, kama waweza kumrairai una binti yako wa kike kumwozesha, muozeshe huyo huyo, anastahiki kuozeshwa. Ukimwona ni mtu anayepatiliza patiliza msikiti, mmoja anasimama Al-Harith ibn Nawfal au Nawfal ibn Al-Harith, anambia ya Rasulullah, mimi ninaye mtoto wa kike, ifal biha ma arat, fanya unalotaka. Unataka kumwambia naye mtoto wa kike. Mtume anamuozesha Tamimu Dari. Hadithi nyingine Mtume anasema man asraja fil masjidi sirajan, anayewasha taa msikitini, taa zikawaka. Ukiwasha hivyo malaika lam tazalatil malaika, hawaachikuwa malaika, lam tazalil malaika, hawaachikuwa malaika yusalluna alayhi, wanamtakia wanamuombea dua wale malaika. Ukiwasha taa tu, Mtume anasema lam tazalil malaika yusalluna alayhi wa yastaghfiruna la maadama dhalika dhafi, muda wa kuwa ule mwanga uko pale unawaka, umeweka luku, taa zinawaka, malaika wanakutakia ile dua, wanakuombea, wanakutakia ile istighfari kwa kule kuwasha taa. Waman kanasa ghubara almasjid, anayefagia msikitini akaona vumbi akaifagia, nakada alhura alain, tayari wamejichagulia huri laini wa peponi. Kuna mtu hawezi kufagia msikitini, lakini nyumba ya mke wake anaweza kufagia yeye. Na mimi nina kazi kufagia hapo, na akafagia, au sio? Anaweza kupelekwa hivyo na mke wake na akafagia, si kwa mapenzi tena kuona mke wangu na kazi, ngoja kusaidia. Ni command, anakukomandi. Leo lazima wewe kupata command ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukausafisha msikiti, ukaona vumbi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika baadhi ya hadithi alizozizungumza akasema, idha marartum bi riyadil janna farta'u, mkiyapitia mabustani ya peponi kaeni hapo mle matunda. Qila ya Rasulullah, wama riyadul janna?
Uliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ni yapi hayo mabustani ya peponi? Mtume sallallahu alayhi wasallam, almasajid, mabustani ya peponi ni misikiti. Katika riwaya hilaku dhikr ni zile vipoto vile vikundi vikundi vilivyokaa zunguka kuleta dhikri, na ndio maana ulamaa wakatuambia wala hapana kupingana, kwa sababu hilaku dhikr, vilavi hilaku dhikr tasduku bil masajid, zinasilihi kuwa misikiti hizo hilaku dhikr. Ile ni amu ikiwa msikitini na chini nyuma ya msikiti, lakini riwaya hii ikaweka khas riyadul janna almasajid liannaha afdal. Katika hizo hilaku dhikr zitakazokuwa msikitini bora, manake kaeni kwenye riyadul janna, mkipita kaeni hapo mle matunda, fartau leni matunda hapo. Watu ma riyadul janna almasajid. Manake ndugu zangu, ni ishara hii moja kwa moja Mtume anatuambia mkiwa na msikiti mtaani kwenu au sehemu mnayofanya kazi, pana riyadul janna hapo, pana mabustani ya peponi. Kama bustani lako la dunia wewe unaweza kulipatiliza, ukalichimbia mfereji, maji yakapita, ukapalilia, ukakadha. Vipi una bustani ya peponi unashindwa kuipalilia? Vipi mtaani kwako kuna bustani ya peponi unashindwa wewe kuwa ni mmoja katika wanaoipatiliza? Riyadhul janna almasajid. Sasa ndugu zangu, hii misikiti ni mabustani. Mtaani kukiwa na msikiti ni bustani, wewe unakuwa na chuki na bustani ya peponi. Badala ya wewe kuwa utaisimamia kwa namna moja au nyingine kwamba bustani ya peponi iwepo na itaimarika vipi? Fartau wa maratu ya Rasulullah. Na Mtume akasema ni ipi aratu? Sasa hayo matunda yenyewe ni yapi? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hayo ndiyo matunda ya peponi. Maana yake ikiwa bustani ipo mtaani kwako na adhkari zinaletwa, adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, mara alfajiri pengine kuna jirani, hayo ndiyo matunda ya riyadhul janna. Wewe unachukia kuwa na jirani msikitini? Unachukia msikitini kuletwa adhana? Yaani unachukia matunda ya peponi wewe? Wa maratu ya Rasulullah, ni nini ratu? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hayo ndiyo matunda yenyewe. Maana yake misikiti, ibada hizi na mambo yaliyo msikitini ni sababu ya kupata mabustani ya peponi, na hizi adhkari zitakupelekea wewe kupata matunda, sababu aratu asili kule kula matunda na ladha mbalimbali, kama unavyokwenda kwenye mabustani mazuri ukatembea ukala. Haya ndiyo moja ya kukupa yale. Na hata Mtume alipokwenda katika Isra, alipokutana na manabii aliyokutana nao, pengine aliambia wape umma wako salamu, pepo ni nzuri na maji mazuri. Lakini katika hayo vipandwa vyake ndio hivi, hizi adhkari ndio miti uliyopanda ya peponi. Mtume anatuambia idha maratum bi riyadil janna fartau, mkipitia na hapa sasa ndio utaona hata kama wewe si mtu wa hapo, madamu ni mpita njia tu, lakini umelipitia bustani la peponi, una haki ya kuipatiliza hiyo bustani ya peponi, kwa sababu wewe ni mwanapepo. Wewe ni mmoja katika watu wa grupu la watu wa peponi, au hutaki kwa hivyo? Maanake kila mmoja anatamani hivyo. Basi bustani ya peponi utakapoikuta, ikiwa ni hapa umekwenda wewe ni mgeni tu, lakini umekwenda sijui Dodoma, ukakuta umeingia, umekuta Riyadhul Janna, inahitaji ipatilizwe jambo lolote. Unayo elfu yako, unacho kitu cha kufanya, fanya, ipatilize Riyadhul Janna, patiliza mabustani ya peponi. Sasa ndugu zangu, tuna mabustani haya katika mitaa yetu, tuna mabustani katika sehemu zetu tunazofanya kazi, tuna mabustani katika makazi yetu. Tuyapatilizeni mabustani ya peponi na tule matunda. Dhikri ziletwe, wewe mwenyewe umemaliza swala, kithirisha. Fa idha faragta fansab, unapomaliza kuswali baligh fi dua wasalhu hajatak. Ukimaliza kuswali unatakiwa ufanye sana dua, wasalillaha hajatak, muombe Allah haja zako.
Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine akasema, almasajidu suqul akhira, misikiti ndiyo masoko ya akhera. Kama huku duniani kuna masoko ya kuwa sisi tunaweza kupata matumizi yote, na pengine kuingia hapo sokoni ndio utapata nyanya rahisi, kitunguu rahisi, ili uendeshe maisha yako. Basi kutaka wewe kufika soko la akhera kirahisi kabisa ni msikitini. Ni msikitini ndugu zangu, ndio soko la akhira. Almasajidu suqul akhira, faman dakhalaha kana dhaifan lillah. Misikiti ni masoko ya akhera. Anaingia msikitini anakuwa ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule tumeambiwa idha maratum bi riyadil janna farta'u, pitia mabustani ya peponi, kaeni humo mle matunda, chakula matunda mazuri mazuri. Ni misikiti. Kama ambavyo ukiingia sokoni wewe ukiona utakula matunda kila namna. Na kweli sasa misikiti, Mtume anathibitisha tena, almasajidu suqul akhira, misikiti ndiyo soko, masoko ya akhera ni msikiti. Faman dakhalaha kana dhaifan lillah, anaingia anakuwa ni mgeni wa Mwenyezi Mungu huyo. Wajazauhu maghfiratu, malipo yake ni yasamehewe dhambi. Ukiingia hapa malipo, wewe ni mgeni wa Allah, utasamehewa dhambi zako. Nani asiyokuwa na dhambi? Kule kuingia tu ndugu zangu, umeingia, sikwambii umeingia unapatiliza, umeswali kila jambo, sio umeingia tu, umeingia ukasali na kuna baadhi ya mambo mengi ukayapatiliza. Wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu, malipo yake ni maghfira. Wa tahiyatuhu alkarama, sharaf kule kupata tahia tu, salamu ya msikiti raka mbili ni sharafu ile, unajipandisha daraja na ni heshima kwako. Wa tahiyatuhu alkarama, ile tu tahia yako ni karama. Wa alaikum bilirta, Mtume akishasema basi ilazimisheni kula matunda yake ukiingia hapo msikitini. Maana yake sasa, wa alaikum bilirta, jilazimisheni kula matunda. Maana yake msikiti sasa ungana na ile ni bustani hilo la peponi, jilazimishe kula matunda yake. Haya ni kula kupi ya Rasulullah matunda yake? Tunasema addu'a wa raghba ila Allah, kithirisheni dua na kujipendekesha kwa Mola kwa kila jambo mnaloliweza, kithirisheni dua, jipendekesheni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndugu zangu, tunaambiana ili hima yetu.